Ya kuishi vizuri inawezekana, ama kuishi bila presha inawezekana sana. Biblia inasema yule akopaye ni mtumwa wa akopeshaye. Haya ni majani ya sungura ambayo tulipanda kipindi cha kiangazi. Tumetumia muda wote ambao sungura wenyewe wako kwenye banda hili. Unaliona humu kuna sungura. Nitakuonyesha siku nyingine. Eneo hili unaona majani ya sungura haya. Pana mboga hizi unaziona, mboga nzuri kabisa zenye ubora kabisa. Kuishi vizuri bila madeni inawezekana sana. Sio lazima uwe na madeni, ila ni kupewa akili tu. Mwafrika alichokosa ni akili, hajakosa mtaji wala hajakosa fedha. Mwafrika alichokosa amekosa ni akili tu, kuambiwa kwamba unatakiwa upambane hivi, tena kirahisi kabisa. Mifuko hii unapita kwa mafundi, unaomba kwamba naomba mifuko, mafundi wanaojenga jenga, naomba mifuko. Unanunua tu mbegu twako shilingi 2000 pale na samadi ya kuku hapo unaweka, basi unakuta tumboga tuko hivi, utafikiri umetupaka mafuta. Tuko vizuri hivi. Kuishi vizuri inawezekana, ila sema tumedanganywa kwamba lazima tuwe na bajeti kubwa bila sababu za msingi. Kuishi vizuri inawezekana. Ukiangalia hapa unaona ni sehemu ambayo tumepanga, yani hili eneo ambako nimefuga mimi ni sehemu ambayo tumepanga, lakini unaona kabisa pale pana tumifugo tuzuri kabisa. Sijataka leo niingie kwenye bata sana wala kwenye mifugo sana, nimetaka tu niache tu mifugo hivi hivi. Sio lazima uishi kwa akili za wazungu sana. Basi wazungu nimewaiga kabustani hako nako kaona haka, nikapanda na strawberry hapa katikati, pembeni humu basi ni mboga. Mboga ukiziona hivi zimeenda hadi kule, yani kuonyesha. Ukiangalia bustani hapa nzuri kabisa, pana mboga nzuri kabisa hapa. Kuishi bila madeni inawezekana, ila ni namna gani tu utafunguliwa usiishi kwa madeni? Kuishi bila madeni inawezekana, mtu wa Mungu. Usijidhoofishe wala usidhoofishe akili yako. Ni namna gani tu ya kufundishwa akili, yani ufanye fanye nini? Basi ni kuishi kwa namna hii. Ukiona hapa pana mboga kadha wa kadha, ukiona limchicha hapo basi unakuta limestawi. Ukiona mboga zingine hizi, yani ni kitalu ambako mboga zinatisha, mtu wa Mungu. Tafikiri zimepakwa mafuta mpaka walaji hamna. Mboga zimenenepa hizo, ziko vizuri hapa. Niko namuona mtumishi wa Mungu hapa, tunamuita Engineer Anodi.
Jitwalia nyanya chungu.
Namuita Engineer Anodi hapa.
Kama bilinganya makubwa makubwa.
Basi
Kama bilinganya na afya kabisa.
tunamuona kabisa amechukua mfuko, kaona kuna bustani ya mama huko, hebu ngoja nikatize.
Kwa kweli mwanamke kwenye mithali huyu. Si anatubariki sana bwana.
Ngoja nikatize nichume mboga. Sasa mimi nilikuwa naendelea na kipindi changu, nikaona amekuja na mfuko wake hapa.
Jitwalia nyanya chungu hapa.
Mtumishi unasemaje wewe?
Ese bwana, sisi tunambariki Mungu sana kwa sababu sio rahisi kabisa kumkuta mama mchungaji anafanya vitu kama hivi.
Ndio.
Nadhani huko nyuma ameonyesha vitu kadha wa kadha ambavyo mmefanya, lakini kwa hizi elimu ambazo mchungaji ameendelea nazo hajaacha kwa jakaa kama yeye kwamba ni mama mchungaji basi aache tu watu wengine wafanye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi amegusa vitu kadha wa kadha hapa. Ni alikuwa na mabuti yake kabisa, kwa anakuja anaingia na sana shambani huku analima kama anakumwagia na kumwagia.
Namwagilia na kumwagilia. Ndio.
Tunamshukuru Mungu sana. Mungu ni mwema. Hizi ibada zimetupa akili na maarifa makubwa sana. Mimi nisongee sana mama.
Kwa hiyo unaonaje hayo ulio ya chumani?
Nimetoa nyachungu iko na mabilinganya. Mpaka nikakaangize.
Sasa hilo utalimaliza lote hilo, maana ni kubwa hilo.
Mimi naelewa sana haya. Kwa hiyo nakulaga mengi.
Kwa hiyo utalimaliza lote hilo?
Siku mbili tuko na mgumu kule. Tuko na mtumishi Herbert.
Mko na mgumu kule.
Ila tunaelewa sana haya madude. Kwa hiyo hili leo lote linaenda kuisha.
Hongera sana sana. Haya mengine hamyataki, mbona yapo?
Asante sana bwana. Amebamba. Tunachuma nacho.
Tena ni mazuri kweli haya.
Mtu wa Mungu, sio lazima ukaishi kwa madeni. Kuishi bila madeni inawezekana.
Kweli.
Inawezekana sana tu kuishi bila madeni. Chukuaga haya makubwa makubwa. Uto hatujakomaa bado. Unachukua yaliyobadilika rangi. Funua hapo. Yaliyobadilika rangi haya ndio tayari. Yeah. Kumbe mengi hivi. Watu wa Mungu, kuishi.
Mengi kule yote
Kuishi bila madeni inawezekana. Wewe jiamini, mbona unaweza? Sio lazima udanganywe na akili fulani kwamba lazima uwe na mapesa ukachukue mikopo ili upande vitu vya ya. Injinia hapo umeona?
Utakuja kuchukua kile nyingine bwana.
Hapa yamejaa kabisa, hamna tanani. Usikope mtu wa Mungu, kuishi kawaida inawezekana na unaweza ukaishi vizuri na ukashiba. Kwa hiyo usichukue mkopo kabisa. Nakuomba kama mtu wa Mungu, usishughulike na mikopo. Unasema ni shule zinataka tunani tulipe ada, kwa hiyo lazima tukope. Sio lazima ukope. Unaweza ukalima kabustani kako kadogo tu unampeleka shule za serikali. Sio lazima mkashindane. Katoto unakapeleka kwenye shule za serikali, alafu unakafundisha na ujasiriamali. Kakitoka hapo akasubiri ajira tena.
Mama asante.
Amina, amina baba. Akasubiri ajira tena. Unakuta hapa tuko mjini, lakini basi kuna watu vitu tumestawi hapa vizuri kabisa, tuko mjini. Lakini unaona kuna maharage hapa yamestawi kabisa. Kuishi vizuri inawezekana, usijilinganishe ndugu. Mbona wazee wetu waliweza kuishi tu vizuri. Unakuta mnashindaniana, sijui nikope, mtoto mwenyewe unakuta umemsomesha shule, lakini bado anabaki mtaani anakunywa tu pombe. Unajiuliza sasa, kwa nini mimi iko hivi? Naanza kupata pressure za bure kabisa. Kumbe ni wewe ulishindwa kutumia maarifa. Kuishi vizuri inawezekana, ni wewe tu namna gani utajipangilia. Kidogo tu unachuma kamboga, unapata taabu kwa siku chache. Unajua, yani kuonyesha tu na hizi, ndio nikuonyesha kitalu kile kingine. Hapa pana kitalu hiki kingine. Hapa pana kitalu kingine. Hizi zimeanza kukomaa kama unavyoziona hapo. Pana parachichi tu wa kisasa hapo. Pana mboga zingine hizi. Naona kabisa tumenufaika sana. Kwa elimu hii tumenufaika sana, sio kidogo. Usijikatie tamaa mapema kabisa ukasema mimi nimeshindwa kufanya chochote, siwezi kufanya chochote, haiwezekani kufanya chochote. Inawezekana sana sana. Ni wewe tu kuamua kwamba namna gani naweza nikaishi. Jipange vizuri, upitie tabu ya muda mchache, yani muda mchache tu. Unajua ni ile kujilinganisha kwamba nitafanyaje fanyaje sasa ili niweze kula, nitafanyaje fanyaje. Kula inawezekana, ila sasa namna gani uweze kuishi bila kufikiria fikiria kwamba haya madeni, yani sasa ni hapa nafanyaje fanyaje. Unajua tulikuwa na akili za kijinga sana. Tulikuwa tunachukua mikopo, unakuta huko anakopesha 200,000, unakimbia unachukua 200,000. Angalia matumizi yake sasa. Unaenda kuchukua kitimoto kilo 1 na ndizi. Shilingi ngapi hapo? 10,000 imeisha, zimebaki 190,000. Kitenge cha kushona labda 35,000. Umechukua hicho kitenge kwa sababu cha kwenda kukalia kwenye chama. Kitenge 35,000. Kitoka hapo basi kiatu lazima ununue laki na ngapi. Bado hapo nyumbani kuna kudai kila siku. Hiyo hela unakuta haitoshi. Lakini hata ukipanga kwenye chumba, ukipanga nyumba yako, we chukua mifuko kama unayoiona hii nyumba yangu hii. Pita kwa mafundi, okoteza mifuko hiyo, omba omba. Basi we pandikiza mboga zako ambazo utakuwa uendi kununua mtaani, tayari utakuwa umeokoa hela kadhaa, kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo jitahidi sana wakati mwingi, jitahidi sana wakati mwingi. Fikiri tuishi tu kama wanadamu wa kawaida. Mimi leo hata nisipokuwepo, najua duniani kuna akili nimeiacha. Duniani kuna namna nimeiacha ili mtu asiishi kwa shida. Kuna akili nimeiacha.
Kwa hiyo jitahidi sana, upambane sana, usiishi kwa mawazo makali. Kuishi kawaida, maisha ya chini, usionekane una fedha, inawezekana. Lakini tuige kitu fulani kwa Wakinga. Unakuta Mkinga, tulikuwa tunasema Wakinga wachawi. Kumbe Mkinga ni namna tu gani ya kujibana tu ili aweze kufika hatua fulani anayoitaka. Sasa sisi wengine wenye kujilinganisha, oh, unakuta unaenda kuchukua hiki, unachukua hiki, unachukua hiki. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba mtuma, yani mtu anayekopa ni mtumwa wa anayekopesha. Kwa vyovyote vile utashindwa kulala usingizi kabisa. Achana na madeni, achana nayo. We ukiwa na nguo mbili, mbili tu, yani mbili tu, si zinakutosha? Unaenda kujilinganisha kwa nani? Mbona mimi mbele yenu hapa kila wakati nakuja na magauni yale yale? Kwani unaona kabisa ni maskini? Nikikuonyesha bustani yangu hivi, nikuonyesha mifugo nilionayo huku ndani, nikikuonyesha sijui nini, vitu vingi nilivyo navyo, nikikuonyesha unaweza ukashangaa kwamba huyu mama sasa kwa nini iko hivi? Lakini ni maisha ambayo najizoeza kwa makusudi kabisa. Naweza nikajilinganisha na mimi nikavaa hiki leo, nikatokea upande huu, lakini ni utumwa, utumwa. Mbona wazungu unakuta wao ambao tunasema tunawaiga, unakuta wao wamekuja tuna lisketi linatetemeka hivi au lisuruali libaya libaya lipo lipo tu, hatusemi nini. Hatuanzi kumshangaa mzungu kwa sababu amevaa sketi mbaya. Tunaanza kumshangaa mzungu kwa sababu ya ile akili alionayo, kwamba mbona kwao ni kama matajiri. Sio matajiri, nao walianza kidogo kidogo, baadaye wakajikuta kumbe inawezekana kufanya vitu vingi vya akili. Basi wamepambana, ndio wanafanya vitu vya akili. Waafrika tutakuwa watumwa mpaka lini? Utakuwa mtumwa mpaka lini? Utakuwa mtu wa kupewa mpaka lini? Ukipewa 500,000 umesharidhika, asante asante mtu wa Mungu, asante asante sana. Yaani ukipewa 200,000 unalala mpaka chini, asante asante asante. Wakati hiyo 200,000 iko chini ya mikono yako, yaani iko ndani ya uwezo wako, kwamba lazima nifanye kazi, nipige kazi, nipate kiasi fulani. Kuishi bila madeni inawezekana. Ninachokuambia hapa, pumzika roho yako. Roho yako imekwenda mbio siku nyingi sana, imekimbia siku nyingi sana kwa sababu ya madeni yasiyo na sababu. Kwa hiyo jitahidi sana, fanya vyovyote iwavyo, jitahidi sana angalau uishi bila madeni. Hiyo tu miro yangu itatulia, angalau itapumzika. Wanawake kwa kujilinganisha hatujambo. Huyu akija na hiki, huyu amekuja na nguo imepindia huku, wewe unakuja na iliyopindia kushoto. Huyu akija imepindia juu, na wewe unaenda kupachika vya kwako. Ikija imepindia huku, najua ni ndo mnathaminika, hamna kitu kama hicho. Waishi vizuri tu, inawezekana. Kuishi bila madeni inawezekana kabisa kabisa. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi sana sana. Kwako wewe utakayefungua akili kusikiliza hekima tu itakayokutoa kwenye shida. Nimesema usiseme haiwezekani. Inawezekana, ila inahitaji uvumilivu wako wewe. Unataka kufika wapi? Mimi wakati nasoma shule nilikuwa nakula nyanya chungu, maganda yanajaa kwenye dishi. Binti. Tena hapo wananitafuta vijana ambao walikuwa na fedha nyingi za kutosha, wana viduka vikubwa vikubwa, wananitafuta. Lakini nilisoma shule nikiwa nimepanga kwenye chumba cha maudongo, nikasoma mpaka nikamaliza, nimetoka salama mle. Manyanya chungu nilikuwa nakula kila siku mpaka lidishi lilijaa maganda ya nyanya chungu. Mpaka wazazi walivyokuja nyumbani tulipopanga tulikuwa na rafiki yangu, walishangaa sana, wakasema nyie watoto kumbe ndo mnavyoishi hivi? Tukasema ndo tunavyoishi hivyo watumishi, ndo tunavyoishi. Lakini hatukuweza kuchafua maisha yetu kwa sababu kuna kitu tunakitamani. Hapana. Kwa jifunze kitu hapo. We kuishi vizuri na kufikia maisha fulani inawezekana sana sana. Na hivi nimebaki tu peke yangu hivi na mme wangu, hatuna bajeti kubwa yoyote ile. Na ndio maana mtoto wangu nilimfundisha akili, sikumfundisha tu kwamba akae awepo wepo tu. Nilimfundisha akili. Tukampa akili, babake akampa akili, mwanangu hebu fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Akaweza hata kujishonea nguo, mtoto mdogo miaka 13. Sio kwamba hatutaki kumshonea. Tulikuwa tunamshonea na nguo zote nyingi za kutosha. Lakini akasema saa hizi nimeshapata akili. Unataka kufanya nini? Nataka kushona gauni yangu. Akajilipia yeye mwenyewe kitambaa, akajilipia. Mama yake anauza vitambaa. Kiwango ambacho nilikuwa namwambia nakuchukulia, ngoja nikushonea, akasema anashona mwenyewe.
Akajilipia kitambaa, akajilipia mashono, alafu mpaka anaondoka aliacha hela yake 45,000. Mtoto miaka 13. Na alikuwa na bajeti kali, alikuwa anasema sitaki kutumia hela zangu. Akitaka kununua chochote nakwambia naomba mimi ya kwangu kwanza. Kwa unakuta kabisa watu wa Mungu, yani kuishi kwa akili ya kawaida bila pressure wakati tupo duniani bado inawezekana. Unaweza ukarundika mafedha mengi, lakini akaja kutumia mtu kahaba tu, akaja kutumia mtu mali hovyo hovyo, wakati umetafuta umeumiza kichwa. Unaweza ukawa umekaa dukani unawaza kila wakati mkopo huu nitarudishaje? Uwe wa mwisho, usitekwe na mikopo, usitekwe na mikopo. Kubali usiwe mtumwa, ishi kawaida. Hiyo itakusaidia sana sana. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.